Taarifa kutoka katika klabu ya Yanga usiku wa leo imeeleza kuwa baada ya mchakato wa kufanyia maboresho idara ya habari na mawasiliano, wametangaza kuongeza majina kadhaa ambayo yataanza kazi rasmi katika idara hiyo. Ally Kamwe ameteuliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga akichukua nafasi ya Hassan Bumbuli ambaye mkataba wake ulitamatika hivi karibuni. Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana ambao wameleta mabadiliko makubwa katika tasnia ya habari hususani uchambuzi kwa miaka hivi karibuni. Ni miongoni mwa vijana wachache sana ambao wana weledi mkubwa na wamekuwa na ushawishi wa kipekee kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa ya Yanga kupitia application yao imeeleza kuwa ubunifu wake wa mambo 10 umekuwa chachu kubwa ya kukua kwa kasi kwa jina lake na kumfanya kuwa miongoni mwa wachambuzi wenye ushawishi mkubwa. Ana elimu na uzoefu kutoka wa kutosha, kwani amefanya kazi katika vyombo mbalimbali na hivi sasa anajiunga na Yanga akitokea Azam Media. Priva Abiudi maarufu kama Priva Dinho, yeye ameteuliwa kuwa msimamizi mkuu wa digital manager kwa lengo la kusimamia platform zetu za habari. Priva Dinho alijizolea umaarufu kwenye mitandao ya kijamii kupitia upashaji wake wa habari, hususani habari za usajili. Ana digrii ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dodoma na hivi sasa anamalizia Masters ya Mass Communication. Amepitia vyombo mbalimbali vya habari kama vile Channel 10 na hivi sasa anafanya na Clouds Media Group. Kupitia application hiyo, Yanga imeendelea kueleza kuwa mwingine ni Haji Mfikirwa. Yeye anakuwa mkurugenzi wa wanachama, washabiki na mahusiano ya wanachama na mashabiki, yani Fans and Members Engagement. CPA Mfikirwa ni msomi kwenye shahada ya biashara na mbobezi wa fani ya uhasibu. Alijiunga na klabu ya Yanga tangu mwaka 2020 na amefanikisha maboresho makubwa katika idara ya fedha na utawala wa klabu. Kutokana na utendaji wake mzuri na mafanikio aliyopata katika idara ya fedha, uongozi wa juu wa klabu umeamua kumhamishia kwenye idara hii mpya ambayo ni muhimili mkubwa katika muundo huu mpya wa uendeshaji wa klabu. Hata hivyo, wanatarajia kutangaza nafasi kadhaa siku za usoni, mchakato wa upatikanaji ukikamilika kwa nafasi zifuatazo ambazo ni mkurugenzi wa fedha na utawala, meneja wa miradi kwa maana ya project manager na afisa uajiri. Hiyo ndi taarifa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.